Hali ya sintofahamu baina ya Haji Sunday Manara na mchambuzi na mwanahabari wa pale EFM Jemedari Said haijawahi kwisha. Hawa ni watu wawili ambao kwa wakati mwingi wamekuwa wakipishana maneno na kwa muda mrefu wamekuwa wakikosa maelewano mazuri, na hii ni mara tu baada ya mitazamo yao ya kisoka kutofautiana kwa muda mrefu sana, na hivi tu ni mara tu baada ya Haji Sunday Manara kuhamia ndani ya klabu ya Yanga akitokea pale Simba. Hali yao ya sintofahamu ilianzia hapo, na leo huyu namzungumzia Jemedari Said anaelezea udhaifu aliokuwa nao Yanga Africans hadi kufikia hivi sasa ni pamoja na kuwepo ama uendelea pamoja na kuwepo kwa Haji Sunday Manara katika idara hiyo ya habari na mawasiliano ya klabu ya Yanga. Na of course kuna jambo ambalo limeibuka hapa katikati juu ya Prince Mpumelelo Dube, ambapo Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti taarifa ya mchango, yani kuwepo na michango ya viongozi wakubwa wa Yanga na of course mashabiki wachangiane, watafute kiasi cha fedha ambacho kwa namna moja ama nyingine kitakwenda kumsaidia kitakwenda kusaidia kuvunja mkataba wa Prince Mpumelelo Dube. Hilo ni taarifa ambayo Jemedari Said aliipokea katika negative attitude au katika muktadha ule of course ni has, na hapo ndipo ambapo akaandika andiko refu sana ambalo kimsingi lililenga katika ukosoaji na of course udhaifu au ufinyu wa kufikiri wa ndugu yake huyo Haji Sunday Manara katika masuala ya kisoka, na yeye alirejelea au alitanabaisha kwa kusema ya kwamba mchezaji yoyote ambaye ana mkataba na klabu husika hatakiwi kuzungumziwa vinginevyo au kuzungumziwa kwa namna yoyote na kiongozi yoyote wa soka kutoka kwenye klabu husika, kwani inaweza ikaleta shauku ama ikatengeneza hali ya sitomfahamu baina ya pande zozote mbili. Sasa kwa situation jinsi ilivyo ya Haji Sunday Manara kuandika andiko la mchango, pengine yeye Jemedari Said alihisi ya kwamba pengine Young Africans ndio ambao wanashinikiza juu ya Prince Mpumelelo Dube kuvunja mkataba na klabu yake hiyo ya Azam Football Club. Na hayo ni baadhi ya vitu ambavyo alivizungumza, lakini Jemedari Said alifika mbali zaidi kwa kusema ya kwamba ni mtu ambaye hapaswi pia kulizungumzia soka la Tanzania, ni mtu ambaye hapaswi pia kuliongelea kwa namna yoyote soka la Tanzania, kwani tayari alishafungiwa na TFF na kamati ya nidhamu ya TFF inafahamu hilo. Hivyo kwa kimsingi haya ambayo yanaendelea katika mitandao yake ya kijamii ni of course ni kinyume na taratibu za kisheria, ni kinyume na pengine taratibu nyingine nyingi za kisheria ambazo zimewekwa na ni masharti makubwa ambayo yeye alitanabaishiwa mara tu baada ya kifungo chake kutamatika pale. Aliambiwa haitakiwi kwa namna yoyote kuzungumzia mchezo wa mpira wa miguu popote pale alipo na wala kuingia uwanjani kutazama mpira. Haya.